Maneno ya abductions and killings of our children at such a time as this, it is wrong before men, it is wrong before God. Na siku moja unaona, unajua unaweza kuona wewe ni mtu mkubwa sana, umekaa mahali, lakini ujue siku moja, siku moja you will not be on that seat. One day you will not be on that seat. Na hawa watoto wa Wakenya, hawa watoto wa watu ambao unasema ni wakulima wa ndengu, esiku kupanda ndengu ni dhambi. Hawa watoto, these children are precious in the eyes of their parents, just as your children are precious before your own eyes. Yaani vile mzazi wa mtoto ambaye huyo mzazi anapanda ndengu, vile huyo mzazi anasikia kuhusu mtoto wake, it is the same thing that Ruto feels about his own children. Watoto wetu tafadhali, Ruto, take care of our children. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi sitaki kuingilia siasa ya Laikipia. I am not qualified to speak about the politics of Laikipia. But I am qualified to speak about Kenyan politics. Kuna kitu moja tumefanya makosa makubwa sana sisi watu. Yaani tumeruhusu mtu ambaye sisi wenyewe, kwanza nyinyi mlichagua, mmeruhusu mtu akuwe every time akishika microphone ni kutukana Wakenya. Nasikia juzi amesema he can never be advised by people who have no PhD. Sasa hii Kenya watu wa PhD hapa ni wangapi?